Well, 2017 has been a rough year. Umekuwa ni mwaka ambao it's not a pleasant one for me. It started off very bad kwa sababu tokea February tarehe 3, that's when my year turned upside down for me. It's been very stressful and nimekuwa sio mtu mwenye raha, though I try to force the smile. And yes, I'm very strong and life goes on, lakini kama binadamu kuna vitu ambavyo sometimes vinakuhit and then unakuwa uko demoralized and unakuwa uko sad. You have to sit down and think, and you're like, gosh, where is this going and when will this stop? So inshallah, lakini mwaka unaisha. I hope 2018 is going to be a good year, kwa sababu siwezi kusema vitu vizuri kuhusu 2017, lakini pia kila kitu kinaweza kikawa kina uzuri wake na ubaya wake. Naweza kushukuru Mungu, 2017 umekuwa ni mwaka wa kwangu wa kuweza kufanya kazi yangu ya Heaven Sent. Nimeweza kuzindua movie yangu ya Heaven Sent na sasa hivi mnaipata hapa kwenye application yangu. So yes, haiwezi ikawa ni mwaka mbaya, lakini pia kuna uzuri wake. So there is kuna advantages na disadvantages, yeah, and everything in life. So yeah, enough of 2017, ndo tunaenda tunaumaliza. I'm looking forward to 2018. I hope it's going to be a good year.